Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sawa. Mama, kwa kumalizia tu, naomba nije nipate picha na wewe kwa ajili ya kumkomoa ex wangu tu mama. Alinyanyasa yule mwanamke.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo imekuwa ni siku nzuri sana, tumekutana na last born wa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Miongoni mwa jambo ambalo watu wamekuwa wakijiuliza kwamba hivi huyu jamaa alipata wapi ujasiri wa kumuomba picha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na akasema hiyo picha ni kwa ajili ya kumkomesha ex wake. Yaani bila uoga, mwamba akafunguka. Niko naye hapa Saidi Saidi. Mambo vipi mzee?
Shwari kama kawaida.
Kama kawa kwema?
Fresh ndugu yangu, mambo yanaenda.
Mambo yanaenda. Vipi harakati?
Ah, safi kabisa. Yeah.
Sawa. Jana ulikuwa ni usiku wa tuzo za comedian. Natamani nifahamu nipate mawili matatu kutoka kwako kuhusiana na siku ya jana. Ilikuweje?
Ah, siku ya jana nashukuru ilikuwa ni siku ambayo tulikuwa tunasema tunaipa freedom tasnia ya comedy. Kwa kuwa ilikuwa ni siku ya grand finale ya Tanzania Comedy Award ambayo ilifanyika Superdome. Na mimi kipekee niwashukuru waandaaji, nishukuru BASATA, pia nishukuru serikali, tuzo zimeenda, kila mtu amepata kile alichokuwa anastahili. Kwa hiyo mimi niwapongeze serikali, waandaaji, lakini hii pongezi za pekee nipeleke kwa washindi wote walioshinda katika kategori zote. Kwa kweli wamefanya kazi iliyoonekana na kutukuka sana. Ya Mungu awabariki. Lakini pia niwapongeze watu ambao walikuwa nominee lakini hawakushinda, lakini niwapongeze na wale ambao hawakuwa nominee. Tunatambua kazi mnazozifanya, ila category zilikuwa 17, tuwezi kuingiza wote. Kwa sababu ambao tukuingizwa pia tunashukuru.
Kwa nini hukuingizwa? Ni hukupeleka jina lako au ilitokea tu hujaingizwa?
Nadhani kuna vitu ambavyo wanaviangalia na walioingizwa niliona wanastahili pia kuingizwa, so hata mimi ungeniambia chagua mtu ambaye tumtoe tukuingize wewe, bado nisingeona kumtoa cause watu waliowekwa wote ni best. Yeah.
Saidi Saidi.
Niambie ndugu yangu.
Mtu akiita Saidi Saidi ni kama anakukanya fulani.
Yaani kuna tono ukikosea kwa Saidi Saidi. Yeah.
Sawa. Miongoni mwa performance ambayo ilivutia watu wengi sana siku ya jana ni performance yako. Iliwavutia watu wengi sana. Natamani kujua kile ambacho ulikiperform pale mbele ya Mheshimiwa Rais kilikuwa ni kitu ambacho ulitoka nacho nyumbani umejiandaa itakuwa hivyo ama ilikuwa ni kapela?
Hapana, but performance ya jana nimeiandaa kwa wiki kama wiki 6. Ya toka nilivyoambiwa kutakuwa kuna performance kwenye grand finale, mimi nilianza kujiandaa na hiyo performance, so ni wiki 6 nyuma. Nikawa na ila kila siku nikawa nafanya mazoezi ya kuziperform ili nisiweze kusahau, lakini nijue hapa naendaje. Ambazo zilikuwa ni freestyle jana zilikuwa ni chache sana, but 90% ya performance ilikuwa ni prepared 6 weeks ago. Yeah.
Lengo ni kumvunja mbavu rais.
Yeah, ilikuwa lengo ni kumuonesha rais kwamba Tanzania tunaweza tukafanya hivi vitu, na yani sio tu kufanya kawaida, inaweza kufanya kwa level ya juu sana, kila mtu akaenjoy akafly kama tulivyofanya jana, na tumhakikishie tu Mheshimiwa Rais tunaweza kufanya zaidi ya jana pia. Yeah.
Watu wanasema hii generation ya comedy mbona kama rais inamchukulia poa tu, inamtania ama inafanya nini? Hivi generation yenu ikoje kwa wewe unavyoiona?
Hatujamchukulia poa rais, sisi tunajua yule ni rais, lakini pale inapofika swala la performance, tukifika ukaanza kuperform kwa yeyote ambaye aliogopa kwa kusema huyu ni rais alishindwa kuperform. So unatakiwa tu kujua huyu ni rais, sitaki kumshushia heshima yake, sitaki kumdharau, but natakiwa nifanye wonders, aelewe kuwa Tanzania kuna vipaji. Ndio alichokuwa anakitaka Mheshimiwa Rais jana. Haja kila siku anakaa kusikiliza vitu serious huko, hesabu za mkaguzi mkuu wa serikali. Jana alitaka kuenjoy. So ili aenjoy lazima umtoe kwenye ile wanasema nini, ile mawazo yake uyatoe kwenye mambo ya kiserikali, alafu umlete kwenye engo fulani ya kwamba sasa mama, sasa hivi uko hapa, unatakiwa kuwa hivi. Ndio maana sometimes ukiangalia moment ambazo zilikuwa pale, Unaweza kusema kwamba nilikuwa sijui kama yule ni rais, but unajua ile kuna mazingira inabidi umtoe kisaikolojia, umtoe Ikulu, umfute mafaili yote kichwani. Yaani pale hata asiwaze kutumbua mtu. Watakutana huko Jumatatu Ikulu, ila sisi tushamaliza kazi yetu. Yeah.
Na wewe ni shabiki wa mikeka ya mama.
Mimi nashabikia sana mikeka ya mama kila ukitoka jina moja baada ya nyingine. Bahati nzuri wanangu wengi sana wanatokea kwenye mikeka ya mama, kwa na fly. Yeah.
Sawa. Mheshimiwa Rais, naomba kupiga picha na wewe nimkomeshe ex wangu. Hii imekaeje? Ilikuwa ni kapela au pia ulijipanga kwamba nitasema 1 2 3?
Ile nilifanya pale pale sababu niliona watu wa kwanza kuperform wana perform tu wanashuka kwenda kwa rais moja kwa moja. Nikasema na mimi nikishuka hapa itaonekana nimetumia utaratibu, so I want iwe funny. So nikaamua kuiweka vile. Yeah, na Mungu alisaidia ikawa funny kweli.
Lakini ulitoka nje ya protocol.
Kivipi? Sasa tukifuata protocol tutachekesha ndugu yangu. Mimi ninachojua nachekesha protocol atafuata mwana FA huko Jumatatu.
Kwa hiyo protocol tunamwachia wana.
Watafuata mwana FA huko na wenzake Jumatatu. Tuchekeshe kwanza, tukifuata protocol ndugu yangu. Protocol tutachekesha, ila ninachojua tu unatakiwa uchekeshe huko ukielewa kwamba this ni government, sitaki kuikosea, sitaki kuivunjia heshima yake. Yeah.
Sawa. Ilikuwa ni mara ya kwanza unakutana na Mheshimiwa Rais au pia uliwahi kupata bahati before?
Jana ni siku ya kwanza nimekutana naye. Picha zisiwachanganye, nimesema naye kama tulipotezana huko nyuma. Ni mara ya kwanza. Ni mara ya kwanza sema mama ni mtu ambaye nimegundua mama anapenda sana vipaji vya Tanzania, ndio maana nimefurahi sana. Yaani kuna muda naziangalia zile picha nasema au nilale bado ni ndoto, nikiamka sizo. Da. Kama.
Sawa. Moment ya mwisho ya wewe na Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kubwa sana. Performance ilikuwa nzuri, tulikuwa tunamwona Mheshimiwa Rais anacheka, anafurahi, anatabasamu. Lakini moment ya mwisho kwamba naomba nipige picha na wewe nimkomeshe ex wangu, hata baada ya kufika pale kwenda kupiga picha tunaona anakupa mkono, ni kama anakupushi, yani yupo kwenye moment fulani ya furaha sana. Natamani kujua kipindi ambacho wewe ulikuwa pale ni kipi kilikujia kwenye akili yako, lakini pia natamani kujua kwa moment ile ya jana unahisi inaenda kukufikisha wapi?
Unajua mimi kila kitu Mungu anapanga inakuwa na sababu zake. Mimi lengo la kufanya sisi tunapokuwa tunafanya show za stand up huwa tunafanya ili uendelee kuwa best. Kutokana na show hiyo uliofanya upate show zingine, upate endorsement zingine, uende mbele. So ile show ya jana mimi kwangu nilijichukulia kama endorsement, kwamba niliamini kwamba 90% ya watu ambao tunawategemea sisi vijana hapa Dar walikuwa pale, so kila mtu anakuangalia kwa jicho lake. So nikaamua kufanya wonders ambayo niliweza kufanya, Mungu alinifanikisha nikafanya. So kuanzia hapo ni wao watakao kuwa wanaangalia. But kwa performance yangu ya jana ni performance ambayo kiukweli mimi mwenyewe hata ikitokea leo wamesema kuanzia leo stand up comedy basi, mimi ninacho cha kusema kwamba kipindi comedy stand up comedy inaruhusiwa, nilifanya hiki hapa. Yeah.
Pongezi zimekuwa nyingi sana,
Kwa kweli simu yangu inaisha chaji sana, ina 8% tena. Wangeniruhusu ijae wataniua.
simu zimekuwa nyingi.
Ya, nashukuru. Toka jana mpaka sasa hivi simu zimekuwa nyingi sana. Ya, lakini wengi wanapiga simu kwa ajili ya mapenzi, kukupongeza na nini. Ni washukuru wote, bila wao nisingefikia jana, bila support ya mashabiki zangu. Mama Samia asingenijua, TCA wasingenijua mpaka kunipa lile jukwaa. Yeah.
Sawa. Kitu ulichoomba jana ni nafasi tu ya kupiga naye picha na hilo lilifanikiwa. Pengine ukipata nafasi nyingine ya kuomba kitu kingine kwa Mheshimiwa Rais, ungeweza kuomba kitu gani?
Ninge Mama Samia sasa hivi ninachotaka kumuomba, sijui yeye atanisaidiaje, ila nitakachomuomba Mama Samia sasa hivi ni sheria ya offside kwenye mpira ivunjwe, kwa sababu ile sheria inasema kwamba eti ukiwa mbele umewacha mabeki wa timu eti wanasema umezidi. Sasa sio kosa langu, ni wao ndo wameniacha nikaenda kule.
Ilibidi wakukimbie.
Walibidi wanikimbilie. Sasa hiyo sheria kama mama inawezekana kwa sisi watu wa football ingevunjwa. Kwa sababu huwezi kumwacha mtu amefika paka kwenu, nyie mpo nyuma, afu eti kosa linaonekana lake.
Mama, kiukweli kwa sisi watu wa football hiyo sheria mimi binafsi siielewagi.
Okay.
Ya, sijai kuelewa sheria ya offside ya hivyo.
Hujawahi kuielewa.
Ni makosa ya mabeki. Kwa nini unaniambia mimi? Waambie mabeki kama ni wazembe kiasi hicho, acha nikae huku niwafunge. Yeah.
Nzuri hiyo, nimeikubali. Tunakufahamu Saidi Saidi na harakati zako zinaonekana namna ambavyo umekuwa ukifanya, lakini kuna watu wanatamani kumfahamu vizuri Saidi Saidi. Saidi Saidi ni nani? Na kama itakuwa sio shida, watu wanatamani kujua hivi umri wa Saidi Saidi kama ni miaka mingapi, lakini pia je, asili yake ni mtu wa wapi?
Umri wangu kiukweli ni wahakikishie tu Tanzania naruhusiwa kunywa pombe. Siwezi kuielezea ila jua tu umri wangu naruhusiwa kunywa pombe, ila ninywe kwa tahadhari.
Okay.
Yeah, mimi kwetu ni Mwanza. Yeah, mimi ni mchekeshaji, nafanya kazi zangu Cheka Tu kwa wanaonifuatilia. Nimemaliza elimu ya juu Tumaini University.
Lazima useme ya juu.
Yeah, sasa elimu sitakuwa hata ya msingi. Hii ni elimu ya juu ya chuo.
Kwani huwezi kusema elimu ya chuo mpaka useme elimu ya juu?
Ya juu, yani ndo, hata wanaotupa mikopo. Tunatoa mikopo ya elimu ya juu. Yeah, kwa hiyo historia yangu fupi ni nimefanya kazi Cheka Tu, nimeanza kufanya stand up Cheka Tu mwaka 2021 baada ya Cheka Tu Comedy Search. After there nikaendelea kwa Cheka Tu mpaka jana nilivyo perform kwa Mheshimiwa Rais. Na sasa hivi ndoto yangu ni kuperform mbele ya Trump. Sijui mtafanyaje ili nitimize ndoto yangu. Nyie kama Watanzania wenzangu mnaweza mkanisaidia.
Kwa ni mwendo wa marais.
Yeah, kwa sababu nakumbuka wakati niko Dodoma nilikuwa na rais wa Manzese Madi. Yeah, jana nilikuwa na rais wa nchi, sasa natafuta rais wa Marekani. Yeah.
Sawa, kwenye akaunti yako ya Instagram kuna picha tatu juu umezipin.
Nimeshaziunpin, nimepini ya mama.
Ushachomoa?
Shachomoa moja, nimepini ya mama.
Okay. Pongezi.
Yani ni hatari. Nimechomoa picha ya Diamond, nimepini ya mama. Diamond mnafanya interview.
Sawa. Vijana wengi watakuwa wametamani kuwa kama wewe kupitia performance yako ya siku ya jana. Pengine ili vijana waweze kufika mahali ambapo ulipo, ni wazingatie nini? Saidi Saidi yeye alikuwa anazingatia nini katika harakati zake?
Ukishajua kitu ni golden chance, unatakiwa ujue kwamba haiji mara mbili. Yani sio rahisi tena kumuita rais. Kwa hiyo rais kama amekuja jana, ibidi umuoneshe kwamba rais, aidha utakuja kwenye tuzo zetu tena, aidha hutakuja, but nafanya hii kama hautakuja tena. Kwa hiyo ukifanya kitu kama ndo hutafanya tena, maana yake utafanya kwa nguvu zote. Mimi show zangu waga na kawaida moja. Mimi na material mengi sana kwenye simu. Nina material zaidi ya 500 kwenye simu. Kwa hiyo nachaguaga tu kwenye show naenda na material hili. Kwa hiyo waga nakuaga ile kwamba show kama ni Ijumaa, mimi labda naanza kujiandaa Jumapili jioni. Ila nilipogundua mama anakuja, ni show yangu ya kwanza ambayo nimeandaa kwa muda, ni show fupi afu nimeiandaa kwa muda mrefu. Nimeperform jana dakika 5, sijui sidhani hata pia kama zilifika. But nimetumia wiki 6 kutengeneza performance ya dakika 5. So you can imagine.
Wiki 6 ni mwezi na wiki 2.
Ndio, you can imagine nimetumia muda mrefu sana kuandaa performance ya muda mchache. Yaani nimefanya swala la kuchemsha chai mwenyewe ili nikaipoze.
Performance ya dakika 5 umeiandaa kwa siku, kwa wiki 6.
Kwa wiki 6. Ndio. Kwa wiki 6. Kwa hiyo na nimshukuru sana Clay. Clay ni moja kati ya watu ambao walikuwa kila muda wananipigia simu. Sasa hivi unajua kuna ile muda uko unafanya mambo yako, Clay anakupigia, nenda karibu seti zako. Kuna mpaka kuna muda alikuwa ananiboa. Ila jana amefurahi sana kwa sababu alichokuwa anakipigania ameona ndio kilichofanikiwa. Nimshukuru. Ni watu wachache sana wanaweza wakakujali wewe sehemu ambayo wanatakiwa wajijali wao. Yeah.
Sawa. Performance yako ilikuwa ni nzuri, lakini kupitia tuzo za comedian, natamani kujua jicho lako kuhusiana na zile tuzo. Ilikuwa perfect kwa 100% ama zilikuwa zina mapungufu ama zilikuweje? Kwa sababu sio wote ambao na mtazamo mmoja.
Bahati nzuri sana mimi toka mwanzo, toka nominees zimetoka, nilikuwa nikiulizwa kuhusu swala la tuzo, jibu langu limekuwa ni lile lile. Mimi na imani na TCA, na imani na BASATA, kamati ya waandaaji pamoja na serikali. Kila aliyopo pale anastahili, ambaye hayupo pia anastahili. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye kila kitu jana nasema kimeenda sawia. Ya, na sidhani kama kuna, ukiona mtu analalamika ujue yuko stage za mwisho sana. Yaani mtu ukianza kwenye sanaa, ukianza kufili unaonewa, basi jua ndo career yako imefikia ukingoni. Sanaa haitaki uone unaonewa. Leo akipongezwa wewe, mimi natakiwa niseme next year nitapongezwa mimi. Na Mungu ana tabia hiyo, anayepongeza wenzake Mungu naye hufanya siku moja apongezwe. Yeah.
Sawa. Kuna baadhi wakasema tuzo wanatakiwa wapate wachache. Mbona hizi tuzo zimegawiwa kama njugu, kila mtu amepata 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 amepata, waliokosa ni wachache.
Category zilikuwa chache kwa sababu kwa sisi watu ambao wa comedy kuna category nyingi zimeachwa ambazo ni za msingi. Hatujafanya, hamna to the best writer of all time, best performer, entertainer. Yani tuzo nyingi zimeachwa. So mimi ni hamna tuzo logewa kama njugu. Wachekeshaji tuko wengi. Zingekuwa kama njugu, mimi mwenyewe ningekuwa nayo yangu. Sasa mimi sina tuzo, unaniambia tuzo zilikuwa zinagawiwa kama njugu.
Basi haukuwepo kwenye kategori.
Hata na waliokuwepo wapo waliokosa pia. Kina Kipotoshi alikuwa kwenye nominee na amefanya performance kali lakini hana tuzo. So issue ilikuwa sio kubalance tu. Issue ilikuwa ni kumpa mtu aliyestahili. Lakini pia nguvu ya comedian kwenye swala la kupromote tuzo waliokuwa nominees. Kila mtu atathmini nguvu yake alafu ajipime na aliyeshinda, muone kama nguvu zenu zilikuwa sawa kwenye swala la kuomba kura. Watu waliomba kura serious, wengine walichukulia kawaida, lakini unapochukulia vitu kawaida, tegemea matokeo ya kawaida pia. Yeah.
Sawa. Kuna kitu nimekiexperience siku ya jana. Mimi nimehudhuria kwenye tuzo nyingi hizi. Naonaga watu wanapewa tuzo za kawaida. Lakini kwenye zenu nyinyi ni tuzo na hundi ya mahela mengi mengi, milioni 20, 20, 30 ngapi? Ni kwamba mmepata nafasi ya upendeleo au?
Sasa unajua kila kitu ni mipango. Mipango ikiwa madhubuti vitu vinakuwa vikubwa. Sisemi kama wengine wanaandaa vitu wana mipango madhubuti, ila wanaoandaa tuzo ili taifa wanayo mengi ya kujifunza kwenye kamati iliyoandaa tuzo za jana. Sio mbaya kushare idea kwa manufaa ya industry zote. So unaweza wale wanaoandaa tuzo za TMA wakatafuta watu wa TCA, wanaoandaa tuzo gani wakatafuta watu wa TCA, wakashare idea kwamba sisi tulifanya 1 2 3. The end of the day sio mtu apewe tu zile glass akatundike kwenye shelf nyumbani. At least amepata kitu ambacho, kwa mfano mtu aliyopewa milioni 30 jana anaweza akabadilisha maisha na akasema kupitia tuzo za TCA maisha yangu yalibadilika kutoka hatua hii kwenda hatua hii. Yeah.
Lakini ulitamani vibunda vya wenzio.
Hapana, mimi katika kitu ambacho sinaga ndugu yangu ni tamaa. Yeah. Na sitamtaja mtu, nakumbuka kuna mtu jana ameshinda hela, lakini pia nilitoka nikampa za kwangu zingine. So mimi za tamaa sinaga. Mimi najua kitu ambacho nimepangiwa kiwe changu kitakuwa changu, kama sio it's okay. Yeah.
Ex aliona ile picha au?
Yani ameiona na hata asingeiona nilikuwa namtumia DM.
Lazima ione.
Kwa sababu siwezi nikakuombea picha kwa rais afu wewe unajidai uko busy na mambo yako. Ni ngumu.
Okay.
Nimemtumia picha na video kwamba hii picha nilikuombea hapa nikapiga hii. Yeah.
Sasa ina maana gani? Ni kumkomoa kwamba niko level za juu au?
Yes, aliona sifiki mbali, hapa ni wapi? Yani unajua, by the way Saidi, sioni kama tunaenda tuka move for to somewhere maybe. Yani haya mambo ya vichekesho vichekesho mimi I don't think. I like da.
Ex anazingua.
Kula chuma hicho.
Sawa, neno moja kwa Watanzania, neno moja kwa mashabiki zako, neno moja kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Niwashukuru tu mashabiki zangu kwa kuwa wananisupport muda wote, na mimi niwaombe tu muendelee kunisupport. Watanzania niwashukuru kwa upendo. Nimegundua Watanzania wanatufuatilia sana jana kwa sababu simu yangu jana ilikuwa ina stuck, yani kila sana notification. Lakini pia nitumie nafasi hii kuomba radhi wale wote ambao sijaweza kuwajibu DM, sijui jamani mnisamee jamani, simu yangu mpaka sasa hivi kwa kweli notification ni nyingi. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais. So kila nasema toka jana, so kila rais anaweza kufanya alichokifanya Samia. Kuacha mambo yake Kuja kwenye usiku kama ule ni heshima kwetu, na kuanzia jana ameirasimisha rasmi comedy kwamba hiki ni kiwanda cha tasnia kinachojitegemea kwenye taifa letu. Kwa hiyo nampongeza sana mama na namshukuru sana, Mwenyezi Mungu ambariki. Tukisubiri uchaguzi mitano tena, tuko pale asubuhi.
Shukrani.
Asante sana.